Muko tayari? Pili, mule tayari? Abageni abarasima bamanye na baikire Gusii. Kwa hivyo wageni wetu karibuni. Ninajua my chairperson ataleta what do we call it? Apologies za wageni wengine ambao walikuwa wafike. Kama watafika watatupata, lakini kama watatupata ataleta apologies zao. Kwanza nataka nione MCAs wetu wa Nyamira. Niliongea na speaker akaniambia atakuja na wale wachache ambao watapatikana, wengine wako Nairobi. MCAs kutoka Nyamira wako hapa, wengine si wa chama cha ODM lakini ni marafiki wa chama cha ODM. Karibuni. MCAs wetu kutoka Kisii, nimeona wako wengi, wako pande gani? MCAs ni wengi wetu wako hapa. MCAs wetu kutoka Kisii wako hapa wenye chama cha ODM. Asanteni. I want hata kama ni ambulance inaenda polepole ndiposa tena isifanye accident. Haya. Nataka nilete haya. Watu watulie, ni ambulance imechukua mtu ambaye amefaint pale, inapelekwa hospitalini hapo Gembo. Kwa hivyo wale wengine tuketi chini tafadhali. Tuketi chini. Party leader Mheshimiwa Daktari Oburu, na mnisikize mzuri kwa sababu hii ni muhimu. I want to assure our members of ODM that we will stabilize the boat. I know in the party we have seen pressure groups, caucuses coming up. That's an unhealthy party. But for sure, under the leadership of Daktari Oburu, we will stabilize the boat. I want to tell you the day that we proposed Daktari Oburu, you know very well that I was the deputy party leader wa Baba Raila Amolo Odinga. Ordinarily, I would have taken over as the party leader. But I thought that it was wise to have Daktari Oburu to lead us until at such a time that we can be able to organize the party for us to capture power in this country. I want to confirm today, forget about chairperson and the Junet. The person who proposed Dr. Oburu, it was none other than myself. Mimi ndio nilisema kwamba waliniuliza, Simba baba amelala. Simba baba amelala. Why don't you take? Nikamwambia hapana, let us have Oburu. Kwa hivyo wacha kurusha mawe kwa kina Junet. Rusha mawe kwangu kwa sababu mimi ndio nilisema Oburu atuongoze. Kwa hivyo hiyo biashara zingine wachana nazo. Mimi mnakumbuka we had our top dogs, German Shepherds. Moja ilikuwa inaitwa Mheshimiwa Joe, mwingine Oparanya, mwingine Opio, mwingine Mbadi na Mama School. Tukawatuma tukaambia Mheshimiwa William Ruto, we are giving you our best, the dogs that who have been keeping charge of the party. Ile mbwa ndogo ilikuwa hapo, ilikuwa inaitwa Junet. Tunaambia wewe angalia hawa watu. Na yuko hapa, a German Shepherd also. We gave them. Kwa hivyo I remained alone. Otherwise I would have been the one today people could be fighting. I want to tell you we are behind you, Baba Daktari Oburu Odinga.
Wacha nione hapa Kisii, mko tayari mzee Oburu ashikilie chama vile tuko nayo? Hebu angalia namna hii. Asanteni. Though I want to say this. I want to say this, that nothing is easy. Hey, wale wa vuvuzela sikiza. Nothing is easy as it looks. Everything takes longer than we expect. And if anything can go wrong, it will at the worst possible moment. But for the time being, we are stabilizing the party and moving forward. I've seen hyenas scavenging, thinking that the party will go down. It won't. That those ones calling us names, I want to assure you that this party, the party that we have built, the party myself have known for 18 good years as a leader, it will not go down. Niseme kwa Kiswahili mambo mawili. Our SG, the deputy SG, amesoma yale ambayo tulipitisha kule Kilifi. Nataka nikuambie nyinyi wana ODM, sisi tumepeana na 10 point agenda ambazo Mheshimiwa William Ruto pamoja na timu yetu inaangalia. Sisi kama chama tunasema tutatengeneza serikali mwaka wa 2027. Mimi kutoka niingie katika chama cha ODM nimekuwa opposition. Kama ni tear gas nimepigwa. Nataka niulize tena, mnataka tubaki opposition sisi? Lazima kivyovyote vile. Hii serikali tuliingilia kwa dirisha, sasa tunataka tuingilie kwa mlango kubwa. Lazima serikali ijayo tunakaa kwa meza, tunatengeneza serikali pamoja. Hiki ndio chama peke yake, kando kwamba tutachukua uongozi wa nchi kikubwa Kenya hii, East Africa. Mama chairperson anasema East and North of Limpopo. Mimi nataka niseme hivi, watu wangu wa Kisii, najua kwamba kuna mambo mengi, lakini mkiniona mbele msiwe na wasiwasi. Niko na miaka, mnisikize, niko na miaka karibu 55, ndiposa nikufe katika mwaka wangu wa 100 kama Yesu hajarudi. Kwa hivyo Kenya hii wengi tutaonana tu macho kwa macho, na wengine hatuwezi cheka kwa sababu kuna watu wanataka kurudisha sisi nyuma. Sisi lazima tuhakikishe kwamba tumechukua uongozi wa nchi hii na sisi tumefanikiwa. Wageni wetu hapa ni Kisii, mtakapokuja nyinyi foka, ongea kwa nguvu, hawa watu waelewe. Sisi kama Nyanza, unajua kwa wakati tulikuwa ile position za CS zilitoka, kulikuwa na manunguniko makubwa, mpaka nikauliza baba, baba, tutakuwa na wakati mgumu. Baba akaniambia wacha niulize William atupee kiti ingine ya PS. Aliponipa nikahakikisha huyu muungwana Steve Isaboke ni PS wetu kutoka hapa Kisii, kando na Migosi ambaye chama cha UDA ilikuwa imetoa. Lakini serikali tunayotengeneza mbele, kwa sababu mimi nitakuwa kwa hiyo meza, lazima nitakuwa kwa hiyo meza na nitakondoa macho vinoma vinoma vibaya sana. Lazima tuwe katika meza ya kutengeneza serikali Kenya hii. Mheshimiwa Junet, usiwe na wasiwasi, sisi tuko bwana. Wewe unajua kwamba Nairobi, mimi nimekuwa mbunge Nairobi tamu mbili, na hii ya Kisii lazima nitachapa mbili.
Kiroho safi. Hebu nione watu wa tutam hapo. Maneno ndio hiyo. Asanteni. Kwa hayo mengi, waheshimiwa, unajua hata tungefanya hii mkutano hapa tusiende kule town kwa sababu sasa naona watu wote, lakini tutakwenda. Nikubalie. Nikubalie kwa sasa nimlete DJ, utawacha mchanganyiko, lazima ukue arati. Nitakapomuita party leader wangu hapa, atakuja ataongelesha sisi na tutakaa mpaka mwisho.